Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala imami mursalin habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tayyib. Ayyatuha at-talibatu hana waqt darsina fi fanni as-sarf. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikunna, bal nurahibu kulla man yarghabu ila at-ta'allumi bihi. Wakama hiya al-ada, kwa hiyo kama ilivyo kawaida yetu katika darasa yetu ya ilmu ya swarfa, leo tuko kwenye mada mpya inaitwa kullukum ismul alati
اسم الآلة.
maratan ukhra.
اسم الآلة.
Kwa hiyo tuko kwenye kitu kinaitwa ismul alati. Ismul alati manake jina la zana. Jina la nini? Zana. Tutafahamiana hapo, au jina la kifaa. Leo inshallah tutajifunza namna ya majina yanavyotengenezwa kutokana na fi'lu, vitendo. Kwa vile tuko kwenye fani ya swarfa, tuko kusoma ufundi mbalimbali wa uundaji wa maneno zaidi, ndio hasa lengo kubwa la ilmu ya swarfa. Tayari hapo eh? Kwa jina alati na kwa kifaa, kifaa kile cha kufanyia kazi, kwa mfano labda jembe au pengine shoka au pengine msumeno. Lakini sasa majina yanakuwa ya kwa aina mbili. Kuna majina hayatokani na kitendo, hayo hatutoyashughulikia. Kwa mfano Ali, huwezi ukasema kuna fi'il ilikuwa inaitwa ala. Lakini hapo majina yanaundwa kutokana na kazi, vifaa vya kazi. Ala tena kwa kifaa cha kazi, tushafahamiana? Au maanake adatul amal, kifaa cha kazi, kifaa au zana ya kufanyia kazi, labda kama jembe, kama nani. Sasa yapo majina yanaundwa kutokana na ile fi'il. Kwa mfano labda amelima, amechimbua, basi tuna kitu kile kile tunachotumia kuchimbulia kama jembe, ndo litaitwa vipi kwa Kiarabu. Kabla hapo tulikuwa tuna darasa ya ismul hay'a, kuangalia jina la upambo, tumeangalia ilivyokuwa, na leo tutakuwa tuna kitu kinaitwa ismul ala, jina la kifaa, jina la zana, zana ya kufanyia kazi. Tushafahamiana hapo eh? Tayib, kullukum, kwa sababu tusemeni huwa ismun mushtaqun
هو اسم مشتق
yadullu ala alati al-amal.
يدل على آلة العمل.
Ismul ala manake huwa ismu mushtaqun, ni jina lililopasuliwa. Mara nyingi neno mushtaqu tunalitumia jina lililonyambuliwa. Sasa na kusema hivyo, sawa hapo eh? Yadullu, linalofahamisha, limenyambuliwa na nini? Maana yake mushtaqu min alfi'li, kutoka na kitezi, kitendo. Sawa? Yadullu, linafahamisha, ala alati al-amal, juu ya kifaa cha kazi. Hii ndo maana katika taarif ujuilisho. Tutaiona na kwenye kitabu tumepewa maana nyingine tayari. Huwa ismu mushtaq. Kwanza ufahamu ismul ala ni jina linalopasuliwa, kwa maana linanyambuliwa. Linanyambuliwa kutokana na nini? Usijiulize, kutokana na fi'lu, kitendo fulani chenye kazi husika. Yadullu, jina hilo linapokuja huwa ndo linafahamisha ala alati al-amal, juu ya kifaa cha nini? Cha kazi. Tufahamiana hapo eh? Kwenye kitabu pia tumepewa maana inasema, inakaribiana na hiyo. Anasema ismu mushtaqu ya huwa ismu ni jina, huwa ismu ni jina, yadullu, linalofahamisha, ala al-alati, juu ya kifaa. Kifaa hichi ukifahamu ni zana ya kazi. Allati, kifaa ambacho, allati, kifaa ambacho, yustaanu biha, hupatikana msaada kwa hicho. Yustaanu biha, hupatikana msaada kwa hicho. Lilqiyami bilfi'li, kwa kufanya kitendo fulani. Lilqiyami bilfi'li, kwa kufanyika, au unaweza kusema kwa kufanyika kitendo fulani. Ka almihrath, hiyo ka kama, kwa mfano kuna neno linaitwa mihrath, inamaanisha jembe. Mihrath maana yake nini? Jembe. Anasema kama kupatikana neno mihrath, alladhi, kifaa ambacho yusaidu, na kinatusaidia, ala alhiratha, juu ya kuchimbua ardhi. Hirathati, kuchimbua ardhi, maana yake ala ziraa, juu ya kilimo. Kwa mihrathu jembe, lakini tutakuja tutaona kwa nini iitwe mihrathu. Hili neno linatokana mushtaku, limetokana fi'lu haratha. Tusemeni haratha. Haratha amechimbua. Kwa hiyo tukapata neno kinachochimbua kufanya kazi ile kinaitwa mihrathu, ndo jembe. Kama itakuwa kijembe kidogo, liwe jembe kubwa, itakavyokuwa mihrathu, chenye kuchimbua.
Na haimaanishi pia jembe, hata kama lesi ndo tunaliita sururu, si ndo dude gani ile la kuchimbulia, pia linaitwa mihrath. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo haratha amechimbua, mihrathu chenye kuchimbua, maana yake jembe au hata lile sururu, sijauliza kwa Kiarabu linaitwa nini, lile linaitwa mihrath, la kuchimbulia lile, si ndio? Kwa ina maana fahamu tu ismul ala ni jina ambalo kwanza ujue mushtaq. Hili jina linapasuliwa, linanyambuliwa kutokana na kitendo. Yadulu linafahamisha jina hili ala alati al-amal, juu ya kifaa cha kazi. Na tumepewa maana nyingine kwenye kitabu, ni jina ambalo linafahamisha ala alati, juu ya kifaa, alati, kifaa ambacho yustaanu biha, hupatikana msaada kwa kifaa hicho, lilqiyam bilfil, kwa kufanyia kitendo, kitendo kama cha kuchimbulia kama hapo, sawa. Kal mihrathi, kama neno mihrathi inamaanisha jembe, alladhi, kifaa ambacho yusaidu, na kinatusaidia sisi ala alhiratha, juu ya kuchimbua, ai ala ziraa, juu ya kulima. Sasa hapo ulikuwa ulitolewa mfano tu, lakini sasa baada ya kufahamu hapo swauhuhu, kama ilivyo swarfa, namna inavyotengenezwa, kwa sababu kuna mizani maalumu za kupimia, za kuunda jina kutokana na kitendo, kifaa fulani. Tushafahamiana hapo eh? Kwanza anasema yuswaghu ismul alati, hutengenezwa ismul ala min alfi'li athulathiyi, kutokana na kitendo chenye harfu ngapi? Tatu. Tushafahamiana hapo eh? Ismul ala kikawaida haiundwi fi'li zilizopanda harfu. Kwa yuswaghu hutengenezwa ismul ala, ismul ala min alfi'li thulathiyi, kutokana na fi'li yenye harfu tatu, tena almutaaddi, fi'lu ambayo ni nini? Mutaaddi. Kwanza kuna maelezo yanasema, tunaambua hivi, hutengenezwa ismul ala kutokana na kitendo chenye harfu tatu, tena kitendo hicho ni fi'lu mutaaddi. Fi'lu mutaaddi tumeshatangulia ni fi'lu inayohitaji mtendwa. Huwa alfi'lu alladhi yahtaju ila maf'ulin bihi itmaman lilmaana. Tumesema hivyo, si ndio? Ni fi'lu ambayo inahitaji mtendo kwa ajili ya kutimiza maana. Kwa hiyo ina maana fi'lu lazimu hasa haitumiki kupata maswali haya. Tushafahamiana, ile isiyokubali mtendo. Sasa ala auzani, juu ya mizani ghairi qiyasia, zisizokuwa zenye kufuata kipimo maalum, ghairi qiyasia, zisizofuata kipimo. Ashharuha, mashuhuri za ina, kuna mizani nyingi mashuhuri, tutakuwa tuna mizani kama sita na huenda pengine zikaongezeka tayari hapo eh. Kwa hiyo kinachofuata hivi sasa, swauhuhu inavyotengenezwa, tushaona kwamba inatengenezwa kutokana na filu yenye harfu ngapi? Tatu, iliyokuwa mutaaddi. Filu mutaaddi ni filu gani? Filu mutaaddi tumepita nyuma darasa ya nyuma kwamba ni filu ambayo ina shida ili ikamilike maana ipate mtendwa. Kwa mfano amekula ali, tutataka ijue nini alichokula, maana vyakula vingi, akala maharage. Sasa hii filu akala itakuwa filu lazim, mfano. Tufahamiana. Kwa hiyo ndo tukaambua hii pia ala auzani ghairi qiyasia, juu ya mizani zisizo zifuata kipimo. Na ashharuha, mashuhuri zake zifilu tusemeni fa'alun. Kwa hizi zinazokuja sasa ni auzani.
Fa'alu.
Wecha kuzingatia ni mizani. Unaweza ukatengeneza jina kwa kutumia jina la kifaa cha kazi kwa mujibu wa filu husika. Tutafahamiana hapo eh? Kwa uzani wa kwanza tusemeni fa'alun.
Fa'alu.
Haya, hapa inawezekana mtu akaona sasa si tulipita uzani kule, tulipita kitu hivi tulikisoma kwamba kinaitwa sighatul mubalagha, fa'alu mfanyaji sana. Utaona kama kuna mizani kule. Elewa kama nilivyozungumza siku moja, swarfa ina mizani, inawezekana zikawa zinafanana, lakini matumizi yakawa tofauti. Tushafahamiana hapo eh? Kwa ina maana iko kweli fa'alu mfanyaji sana, lakini leo sio tunaizungumza. Leo tunauzungumza fa'alu ni uzani, kifaa cha kazi, uzani huu. Tushafahamu kwamba yapo maneno nahau kwa mfano, tushafahamiana hapo, au mithlu kwa mfano. Tumepewa nini? Tusemeni jarrarun.
Jarraru.
Tayari hapo eh? Haya, jarrarun maana yake kitu cha jarra, kitu kuburura. Jarrarun, jarrarun, lenye kuburura. Kitu chochote ambacho kitakuwa kinaburura jambo inatoka na filu jarra.
Ameburura jambo. Tushafahamiana hapo eh? Labda hata kama lile mfano lile doza lile doza lile dogo dogo linaloburura linalokwenda, tunaweza tukalita jarraru. Tushafahamiana hapo eh? Kwa sababu kazi yake kuburura hivi. Kwa ndo jarraru. Au mfano wake kuna mfano mwingine tuseme ni jaz, huu hauingii kwa hapa tayari hapo eh? Kwa jarraru lenye kuburura. Tushafahamiana hapo eh? Kwa uzani huu unaweza ukatumika kutengenezea lenye kuburura. Hapo si mwenye kuburura sana eh? Kwa hapo kwa uzani tunaosoma leo ismul ala. Tayari hapo eh? Yani kwa fupi jarraru lenye kuburura, au tulite kwa lelo yani tuite kwa leo hii, kuna kitu wale wanaolima mashamba mpunga huwa wanaingiza, kuna kitu gani kile wanakiita lile ambalo lina maringi maringi lile, trekta wenye wanaita, unaweza ukaliita lile trekta ni jarrar, lina burura burura, kuvuruga vuruga mpaka liende livute nini, tayari inaitwa jarraru, trekta le kwa Kiarabu, kwa kutokana na filu jarra, ameburura. Kwa ina maana kwa kutokana na kazi yake hiyo ndo likaundwa likaitwa nini? Jarraru, kifaa cha kazi kina nini. Kwa hiyo ni uzani wa kwanza unaitwa faalu. Tushafahamiana hapa eh? Tusemeni faalatun.
Fa'ala.
Ehe. Na hapa vile vile faalatun inamaanisha ni kuna uzani wa kifaa cha kitu. Tushafahamiana uzani wa pili faala. Kwa mfano ghassalatun. Ghassala ni zile mashine za kuoshea nguo, ziko mashine hizo, au ghassalatu kioshaji, yani kiosha tayari, mashine za kuoshea nguo, ama wengine wanaita kama ni kufulia nguo, si ndio? Lakini neno jingine ni kwa tuna mfano ghassalatun, kwa sababu ndio kazi yake, ndio filu ghasala, kufua au ndio kuosha hiyo hiyo. Tushafahamiana. Ghassalatun, mashine ya kufulia nguo. Tushafahamiana hapo eh? Imepewa kutoka filu ghasala. Au mfano mwingine hapa baradatun, kitu chenye kutia baridi. Ndio kitu gani hicho? Kwa freezer. Tushafahamiana hapo eh? Inatoka filu barida, kimekuwa baridi kitendo. Barada chenye kubaridisha ni freezer kwa Kiarabu. Tayari hapo eh? Ehe. Kwa hiyo majina kama hayo unaweza ukapata. Tushafahamiana. Lakini mifaalun, tusemeni mifaalun.
Mif'al.
Uzani wa tatu unaitwa mifaalun. Unaitwa nini? Mifaalun. Kwamba kuna uzani, majina yapo yenye kuundwa, majina ya vifaa vya kazi kwa kutumia uzani wa mifaalun. Kwa mfano nini? Mihraf. Tusemeni mihrathun. Mihrathu ndo nini tumesema? Jembe. Mihrathu jembe, au kitu chochote chenye kuchimbulia. Au uzani wa huu tunapata minsharun. Tusemeni minsharun.
Insha.
Minsharu manake msumeno. Minsharu manake nini? Msumeno. Sasa hii mihrath kwa vile kuchimbua ilitokana na kitendo haratha, maana kila utakachokiona hapo kwa vile ni mushtaqu itakuwa kuna fi'lu. Hiyo fi'lu kwa vile kazi yake ndo hiyo, ndo ikapatika hilo nini, hilo jina. Uzani kwa kupimia mifaalu mihrath. Lakini minsharu inatokana na fi'lu nashara. Nashara amekereza kwa msumeno, ile amekata. Ngo tukapata neno minsharu. Tunafahamiana tayari hapo. Mfano gani hapo mwingine ambao unaweza ukaingia kwenye uzani huu? Mithqab. Kuna jina linaitwa mithqab. Mithqab. Tusemeni mithqabun. Mithqabu ni kitu chenye kutobolea au kitu cha kutobolea. Inatoka filu thaqaba, ametoboa tundu. Watu wanaotengeneza wale vifaa, kuna kitu anakiita sijui yenye keo keo, si kitu gani, sawa, ile ambayo huwa wanatobolea tundu fulani. Mafundi sana, aidha wale wanaounda madirisha au milango, tushafahamiana hapa eh? Mithqabu, kile kitu cha kutobolea, chochote chenye uwezo wa kutobolea katika vifaa vya kazi kinaitwa nini? Kutokana na filu thaqaba, ametoboa tundu. Uzani ni mithqabu. Tayari hapo eh? Haya, hata tayari hapo eh? Kuna jina mashuhuri fataha.
Fataha, pimeni uzani wa mifalu. Fataha, basi hili nalo limeundwa hapa. Ufunguo, kwa sababu ndo kazi yake kufungua, si ndio? Kwa haya majina yote tujue haya majina mengine yanatokana na vitendo, na haya ndo yanaitwa mushtaq. Kwa miftah, ufunguo, unaingia kwenye uzani wa mifaal, ni kifaa cha kufanyia kazi ya kufungulia. Tayari hapo. Uzani mwingine unaitwa mif'alun. Kullukum mif'alun.
Mif'alun.
Uzani mwingine unaitwa mif'alun. Mif'alun. Utaona kama hauelekei mif'alun. Mithlu. Mif'alu maanake pia vipo vifaa vya kazi vinavundwa kwa uzani wa mifalu. Kwa mfano mi'walun, tusemeni mi'walun.
Mi'wal.
Mi'walu mtaimbo. Mi'walu maanake nini? Mtaimbo. Unatokana filu awala. Awala ameng'oa kitu. Kwa vile mtaimbo kazi yake kung'olea kitu hivi, awala ameng'oa. Kwa hiyo ukapatikana neno mi'walu, mtaimbo kwa Kiarabu. Hichi ni kifaa cha kazi kiko uzani wa mifalu. Tushafahamiana hapo eh? Kwa ina maana ujue kwamba yapo majina ya vitu yanayotokana na kitendo, lakini kwa kupita mizani maalum za kiswarf ambazo kama hizo mifalu, mi'walu. Tayari hapo eh? Lakini uzani mwingine, hebu tusemeni mif'alatun.
Mif'alatun.
Uzani mwingine unaitwa mif'alatu. Mif'alatu utakuwa ni uzani nambari 5. Mif'alatun. Huu tuliopita mifalu, huu unaitwa nini? Mif'alatun. Mif'alatu kwa mfano mirwahatun. Kwa mfano tuseme ni mirwahatun.
Mirwahat.
Chenye kuleta raha. Maanake lile feni lile, ukifungua feni kwa Kiarabu lile feni linaitwa kwa kifaa kinacholeta raha, kinakuwa filu raha. Mirwahatun, feni. Iftahil mirwahata, fungua feni. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo hilo neno limeundwa kwa uzani wa mifaala. Hii inaitwa ismul ala, ni kifaa. Tushafahamiana hapo eh? Lakini jina jingine inaitwa miknasatun. Kullukum miknasatun.
Miknasa.
Miknasatun ndo nini? Kwa ufagio unaitwa miknasatun kutokana na filu kanasa. Ujue jina lolote tutakalolizungumza hapo linatokana na kitendo. Kanasa amefagia, eh? Sio ndo kwamba amenasa. Kanasa amefagia. Kwa miknasatun, ufagio. Tayari hapo eh? Haya, hata ile nani ile kawa. Sasa kuna filu tu itakuwa zikiwa zina ila kidogo utaona zina mabadiliko. Kawa amepiga pasi, amenyosha nguo. Kawa, kuna filu mshaiona hiyo? Tukapata neno mikwatun, pasi ile ya kunyoshea nguo, mikwatun. Na inaingia uzani huu, isipokuwa tutaona hii kwa sahihi filu ilikuwa ina mabadiliko, ila utaona ndo kama imekuja alifu kama tofauti na hizi hapa kidogo, lakini na inaingia uzani huu. Kawa amenyosha nguo kwa pasi, mikwatu ile pasi yenyewe. Kunaweza kuuliza kwa Kiarabu, aina almikwatu liyauma, leo jamani pasi iko wapi? Ile ya kunyoshea nguo. Mifaalatun, mirwahatun, miknasatun, mikwatun. Tushafahamiana hapo eh? Hata miqlatu nyingine hiyo nafuta. Kuna filu inaitwa qala, amekanga. Alyawma indana tabashir. Hakuna tena kipande hivi. Kulluna tarakna. Kwa hiyo ina maana qala amekaanga. Qala amefanya nini? Amekaanga. Tukapata neno tusemeni miqlatun. Miqlatun ni lile karai au kile chuma cha kukaangia ndo kinaitwa miqlatu. Kwa hiyo nayo inaingia hapa hapa miqlatu, lakini tu unaweza ukajiuliza kwa nini hizi kidogo zimepata hapa alifu ndio, kwa sababu hii fi'lu qala kama ile kawa zina alifu maksuru za kupinda. Qala amekaanga, eh? Maana qala ina maana mbili, qala amekasirika, qala amekaanga. Ile kule ya kwenye waluha sio kwa maana ya kukaanga, tushafahamiana. Maana wadaka rabbuka wa maqala, kula wala kukasirika. Kwa huku qala amekaanga. Miklatu kwa karai lile la kukaangia samaki, utaka kuuliza hata kama la kunini tu miklat.
Fahamiana hapo, au kile chuma anachokangia samaki miqlat. Kwa ndio ile mikwatu. Kwa ina maana haya ni majina ambayo yanaundwa kutokana na fi'lu. Sawa. Na uzani wa mwisho ambao utakuwa hapa, tumeambiwa mizani kuna nyingi, hizi ndo mashuhuri kabisa. Tusemeni faulun.
Fa'ul.
Kuna mengine atakuwa faulun, faulun. Ushaiona hiyo? Kwa mfano saturu. Saturu inatoka fi'lu satara. Saturu kisu cha kukatia nyama. Wale wanaouza maswali ya nyama, hata kama walepedua na kama mabisu yao meupe meupe hivi maalum hayo ya kukatia, ndio kinaitwa saturu. Inatoka fi'lu satara, amekata nyama, lakini saturu. Shafahamiana hapo? Saturu maana yake ni kisu cha kukatia nyama. Au hasubu, kompyuta tunaita, inatoka vile hasiba, kwa sababu inafanya mahesabu ile. Inafanya nini? Kwa hiyo hasubu wanaita wenyewe Arabu kompyuta, hasubu kompyuta. Kwa hiyo majina kama kwa hizi ndo mizani sita, na hapo kwa darasa yetu ya leo ambayo itaishia hapo. Kwa kumbuka tu kwamba tuko kwenye darasa ya ismul ala, jina la zana za kufanyia kazi, kwamba ujue kuna zana zinaundwa kwa fi'il husika. Kwa tumesema ismul ala huwa ismu mushtaqu, kitu cha msingi ile ni jina ambalo linapasuliwa, linanyambuliwa, ndo maana yake ishtiqaq. Yadullu ala, lakini linanyambuliwa kutokana na nini? Ay yushtaqu min alfili wa laysa min ismin wala harfi, linanyambuliwa kutokana na kitendo wala si katika jina wala nini, linatolewa kutokana na kitendo, kitendo kinachofahamisha ile kazi husika. Kwa mfano amelima, tutapata kile cha kulimia. Amefagia, kile kinachofagia kinaitwa vipi kwa Kiarabu? Tumesema kwa ismu mushtaqu yadullu ala alati al-amali ay ala adawati al-amali, nashajua vifaa vya kazi. Tukapoa kwenye kitabu ni jina ambalo huwa linatumika juu ya kifaa ambalo yustaanu biha, hupatikana msaada kwa kifaa hicho, lilqiyami bilfi'li, wa kufanyia kitendo fulani, kama ndo hicho cha kulimia. Tukatoa mfano neno mihrath, jembe ambalo linasaidia katika hiratha, kuchimbua. Kwa hapa tukasema kwamba sawa inavyotengenezwa, tukasema ismul ala inatengenezwa kutoka fi'il yenye harfu tatu mutaaddi. Tafahamia hapo. Jua mizani tofauti mashuhuri zao, lakini hizi hapa sita. Ya kwanza fa'alun, kwa maana jararu lenye, yani jararu ni trekta, kwa sababu lina burura, ile lina buruga buruga mle inakuwa lina nini, wana fi'lu jarra, jararu trekta. Kadhalika fa'alatun, tushafahamiana hapa eh? Fa'alatun manake nini? Uzani wake mfano wa ghasala, mashine ya kufulia nguo, kwa sababu fi'lu ghasala. Lakini baradatun, barida tare, ile ni kubaridisha, freezer lile linaitwa kwa Kiarabu barada. Na mara nyingi pia ipo thalaja tu, pia inaingia hapa, tufahamia hapo eh? Thalaja. Kadhalika mif'alun, mfano mihrath, kijembe kile cha kuchimbulia. Minsharu, msumeno kutoka fi'lu nashara. Mithqabu tukaona kutoka fi'lu thaqaba. Kadhalika tukaona kuna mifalu, hizi mizani nyingine si sana kuzipata kirahisi rahisi. Mifalu kwa mfano miwalu, mtaimbo, kutokana na fi'lu awila, ile ameng'oa kitu hivi kama jiwe labda tayari hapo eh. Mifalatun mfano mirwahatun, feni, kwa sababu linatoa raha, kutoka fi'lu raha. Lakini miknasatun, fagio, kutoka fi'lu kanasa tumeo. Tukaona uzani huu, kuna uzani pia tukauona unaitwa ile mifalatu, tumesema kuna mpaka hizi mikwatu iko wapi? Tumeifuta ile pasi ya kunyoshea nguo. Kadhalika miqlatu kutoka fi'lu qala, wengine huita kigai, makarai la kukangia samaki au nini. Faulu uzani wa mwisho tukapata saturu, kisu cha kukatia nyama, au hasubu kutoka fi'lu hasaba au hasiba tayari hapo. Kwa hiyo hizi ala kulli hali ndiyo baadhi ya mizani mashuhuri kabisa za ismul ala, za kutengeneza jina la kitu la zana fulani ya kazi. Tunafahamia hapo eh? Hata hii hapa mifalatun, uzani huu ni mashuhuri kwa sababu kuna filu rasama. Rasama amefanya nini? Amechora. Tukapata neno mirsamatu, penseli, kwa sababu ndo kazi yake kuchora, si ndio? Na neno gani ambalo sasa tunaweza tukataja majina ya ujumla ambayo tunajua haya yameundwa kutokana na vifaa vya kazi. Nyingine jina gani labda?
Ambalo linatokana na fi'lu ambayo inaonyesha jua kifaa cha kazi. Baada ya miknasatu nini uzani wa mifalatu, mifalu, lakini mashuhuri ni huu mifalatu, huu unapata mizani nyingi sana. Tayari hapo. Kwa cha msingi ni kufahamu mizani. Faalu, faalatu, mifalu, mifalu, mifalatu. Tayari hapo. Fa'u, fa'ulun, fa'ulu. Kwa inshallah zaidi na zaidi tutaona katika kitabu chetu kitakachokuja kufuata mabadi uswarfi. Mabadi uswarfi kutakuja kuona inshallah. Pia kutakuwa kuna ziada za mizani, maana hizi ni chache tu tayari hapo, na hizi ndio mashuhuri kama nilivyosema kwamba ni mukhtasari wetu ni wa kuanzia, kwa hiyo hautoweza kuingiza kila kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea darasa itakayokuja kufuata mzunguko mwingine wa kitabu chingine. Kwa hiyo wafini hayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni illa an ashkurakunna bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanat wadurus ainama kanu fil alam, mutamannina lahum walakunna hayatan saida wa ilman nafi'a wa shifa min kulli marad wa hisnan wa hifdhan min kulli su'i bani adama wal jan, wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqa'i fi ad-dars al-muqbil bi mashi'ati llahi ta'ala wa tawfiqihi ghadan insha Allah.